Mazoezi ya kisayansi kuandaa wanariadha chipukizi wa Tanzania kuelekea michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 yameanza katika kituo cha michezo cha Filbert Bayi kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Kwanza ni mazoezi ya nje, kisha mazoezi ya ndani. Kocha gwiji katika riadha aliyewanao wachezaji wa Tanzania na kutamba katika anga za kimataifa kama Suleiman Nyambui na Filbert Bayi mwaka 1979 hadi 1982, Ronnie Davis anaelezea umuhimu wa mazoezi hayo na safari ya Tanzania kusaka tena medali.
Fallen into this system that hopefully is going to take them to a level by 2024 and beyond that they can start bringing medals back here to Tanzania like Filbert and Nyambui did, and Shahanga and Berea and Malekwa and all of them.
Ni matumaini yangu watafikia katika viwango, na itakapofika mwaka 2024 na kuendelea wataanza kuleta medali Tanzania kama walivyofanya Filbert Bayi na Shahanga.
Wanariadha wameanza kubadilika na wana matumaini ya kufanya vyema kwa siku za usoni.
Mategemeo yangu kwa kweli kwa sasa ni makubwa sana, kwani tunajiandaa na Olympic ya 2024 ambayo itakayofanyika Jerumani. Na naomba sana Mwenyezi Mungu katika mazoezi yetu, kocha huyu Ron Davis amekuwa mtu muhimu sana kwetu, kwani ameweza kutusaidia vitu mbalimbali ambavyo hatukuwa navyo katika mazoezi tofauti na kipindi cha nyuma.
Ili niweze kufikia nani level ya juu, kwa sababu kama wenzetu tunasikia tu kwamba Watanzania wengi wanasema kwamba mbio fupi hatuwezi, lakini Watanzania tunaweza tu kwenye mbio fupi pia. Malengo yangu mimi nataka baadaye nije nivunje rekodi ya dunia.
Ya dunia.
Ndio naweza kumaliza, kwani hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Binadamu kiamua kila kitu kinawezekana.
Bingwa wa zamani wa riadha aliyevunja rekodi ya mita 1500 katika mashindano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 1974 na ambayo haijavunjwa mpaka sasa, Filbert Bayi anawaalika wadau wa riadha kushirikiana naye ili kutimiza ndoto za kurejesha medali nchini.
Mimi kwa mfano kama ningeweza, kwa mfano mtu akafikiria hapa akasema tupate ubia na Bayi, sio lazima Mtanzania, hata mtu yeyote kutoka nje, hata Mtanzania. Wakati mwingine anasema kuna watu wana pesa zao hapa, tungeweza kushirikiana hapa na maeneo kubwa, tukaweza kuweka hata yani kwa mfano center hata ya mpira wa miguu kwa mfano, au sports. Nikisema sports center maana yake ni kwamba kuna mpira, kuna riadha, kuna basketball, kuna volleyball, kuna nini. Inawezekana, uwanja upo, viwanja vipo, lakini nani nitamwambia?
Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.